Masuala ya ushuru kwenye vibiskuti, vipipi, vichokoleti, yaani hapo tunatudanganya ni afya. Mimi kila mtu hapa tokea yuko mtoto mdogo, tuko shuleni, vile vitu vinatupa boost katikati wakati tunasubiri chakula. Na hata bungeni hapa tunavipiga sana vipipi hapa. Sasa kama ndio hivyo, Mheshimiwa Spika, naongea kama mzaha, lakini hili jambo lina madhara makubwa sana kwa viwanda vyetu vya ndani. Rais anaenda nje anasema njooni mwekeze. Hivi Uswizi si ndio anasifika duniani kwa chocolate? Yaani ukisikia chocolate Uswizi wanakusema hapa sisi tuko dhaifu bin hali. Wazalishaji wetu wa ndani wameanza kuzalisha chocolate za Kitanzania. Mnatoa masharti makubwa ambayo mwakani hapa viwanda vitazidi kufa. Muda umeisha, Mheshimiwa Spika, ningezungumza kwa kina, ila ninaomba mno mliangalie hili.
Haya, asante sana.
Tufikirie kimapana, tusiue watoto wetu wa ndani. Mazingira yetu ya kibiashara kishindani ni tofauti na Kenya, ni tofauti na India. Hii ushuru mliowawekea nje, I can assure you, kutokana na mazingira yao, bado biskuti zao zitakuwa cheap.
Haya, asante sana.
Tutumie akili, tusaidie taifa, tusaidie wawekezaji wetu wa ndani. Nashukuru sana mheshimiwa.
Haya, asante sana.